Kenya imepata sifa kama kitovu cha ukuaji wa teknolojia barani Afrika, yaani African Silicon Valley, katika kongamano la Teknohama mjini Kigali. Wataalamu wa teknolojia walipendekeza Kenya kuweza na kuinua teknolojia ya AI, yaani akili mnemba. Mataifa mengi ya Afrika yanakabiliwa na changamoto za uwekezaji katika sekta ya teknolojia, huku dunia ikiwa tayari katika fani hiyo. Mwandishi wetu Gabriel Ingubu amezungumza na mtaalamu wa teknolojia kuhusu ukuaji na ukwezaji wa AI, yaani artificial intelligence.
Kenya iko kwa njia mzuri ya kuweza kuongoza kiteknolojia ya AI kiafrika kwa sababu kadhaa. Kwanza, Kenya imepitisha strategy ya AI ya mwaka 2025 2030. Hii ni strategy inayoongoza uwasilishaji ya mambo ya AI kwa sekta tofauti na mipango ya serikali kufadhili infrastructure ama kusaidia kukuza AI nchini na pia data. Sababu ingine ni Kenya iko na watumizi wengi zaidi ya mtandao na kompyuta. Sababu ingine tena wanatumia aina ya simu ya smartphone ambayo pia inaweza kutoa data. Ukiangalia vizuri sana AI inategemea sana data, na kwa sababu kwa Kenya tunatumia sana tunazalisha sana data, inamaanisha kuwa tunaweza kufundisha teknolojia za AI tukitumia data ambayo inaongea ama iko na uwezo ya kutuelewa zaidi. Sababu ya tatu ni Kenya iko na wataalamu wa kiteknolojia ambayo wanajulikana sana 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 kwa mambo ya kuunda mambo ya mapya ya teknolojia ya kompyuta na pia ya AI.
Ni sera zipi ambazo serikali ya Kenya inapaswa kuweka ili kuvutia uwekezaji wa teknolojia za kampuni za AI kutoka duniani?
Kenya inafaa iweze kupunguza kodi ya teknolojia za AI. Wanabiashara ama wawekezaji wa teknolojia ndio waweze kuvutiwa na waweze wakuje nchini Kenya kuweza kuweka teknolojia zao ambazo itatusaidia. Wanafaa kuweka special zones, pahali spesheli ambayo makampuni hizi wanaweza kuwekwa pamoja ndio waweze kupata resources pamoja. Hii ni kama Konza City na zinginezo waweze kuweka kwa kaunti, kila kaunti hapa nchini Kenya ndio watu waweze kuwa na special zones ambazo innovators wanaweza kaa pamoja, waweze kutengeneza teknolojia pamoja, waweze kupata watu experts ama watu wenye wamesomea aina tofauti tofauti ya mambo ya AI pamoja.
Vyuo vikuu na taasisi za utafiti zina jukumu gani katika kuhakikisha kuwa Kenya inazalisha wataalam wa kutosha kutoka teknolojia za AI?
Vyuo vikuu wanafaa kutoa elimu aina mingi kulingana na watumizi. Ukiona zaidi vile saa hii inafanywa ni kwamba elimu ya AI inafanywa kwa watu ambayo wanaelewa teknolojia ambayo inaitwa programming ama teknolojia ya kompyuta. Lakini kuendelea mbele tunafaa kufikia watu wa sekta tofauti tofauti. Ukiona watu kama walimu, wengi wao hawahitaji kujua vile AI ilitengenezwa ama inaweza tengenezwa, lakini wanataka kujua vile watatumia AI kufundisha. Wakulima wafundishwe vile wanaweza tumia AI kufanya ukulima.
Kwa mtazamo wa kijamii na uchumi, maendeleo ya AI yanaweza kuathiri vipi ajira ya biashara ndogo ndogo nchini Kenya katika miaka ijayo?
Kwa maono yangu hii haiwezi ya athiri. AI haitachukua kazi za wanabiashara ndogo ndogo kama watakubali kutumia AI kusaidia ama kulea biashara zao. Kuna njia mingi sana ambayo unaweza tumia AI kwa biashara ndogo ndogo. Ukiona kama mama mboga, biashara ya mama mboga, anaweza kutumia AI kujua vile soko iko ama vile wateja wake wanataka. Anaweza tumia AI kuelewa vile anaweza fanya biashara zake ndio aweze ku reduce ama kutokuwa na hasara mingi kwa biashara zake.
Asante sana Daktari Edna Milgo Kwa kuwa na muda wa kuzungumza na idhaa ya Kiswahili Sauti Afrika.
Ni Gabriel Ingubu.